Nilijisahau kama mwezi wa Ramadhani tayari umeanza, ndio maana nikatoka tu nikawa nasikia njaa, nikaja nikachukua tunda nikana kula.
Leo umesahau na ni mwezi wa Ramadhani. Unaficha nini?
Si baada ya kukuona ndio maana nimekumbuka kwamba leo ndio siku ya kufunga.
Kuona niogopa mimi. Acha ujinga sana. Ushakuwa mtu mzima wewe. Huu ni mwezi wa kuchuma, huu ni mwezi wa kutubu. Unaambiwa tubu toba nasuha. Tubu Hasani, umefanya machafu mengi ndani ya miezi hiyo. Huu ni mwezi sasa wa kuchuma na kutubu, kujisafisha mpaka mwezi ukaishi huko mpya. Lakini wewe ubadiliki. Haya, ukila hivyo siku na mwisho. Palilia majani yako yote, lakini mwisho wake ni hapa. Hapa ni ya mhisabu sana. Sasa fanya ujinga wako, mwisho wa siku utakiona cha moto.
Funga wapi? Mimi na njaa uniambie kufunga, kufunga, kufunga. Funga wapi?
الله أكبر الله أكبر.
Blaza vipi?
Safi tu. Safi safi.
Kuna shida gani?
Hamna shida yoyote. Nasugua meno yakae sawa.
Ndio napiga mswaki na chupa hiyo?
Kwani hii chupa ina shida gani? Labda nikuulize. Hii chupa ni kwamba mimi nimeweka maji humu nisikutulie humu, kwa sababu haya makopo yenu haya kila mmoja anachukua anaenda chooni, mara kuoga, mara kuingia huko kwenye mwaliko usiokuwa lazima. Sasa mimi kwenye mwezi mtukufu kama huu nikatumia makopo, nikaona hapana, ngoja nioshe tu akachupa kangu ndio niwe nasukutua humu.
Blaza, unakosea sana. Yaani asubuhi yote hii ushaanza kunywa pombe. Mimi najua hiyo hapo ni pombe, yaani huwezi ukaniongopea kwa sababu mimi wewe sijakufahamu leo. Na wewe ni kakaangu, tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja.
Uzuri nimeiosha mwenyewe. Au kama unaona mimi ni pombe, hebu onja wewe tu.
Ah, siwezi nikashika.
Ah, onja.
Ah, siwezi nikashika.
Basi kama huwezi kuonja, nusa hata kunusa tuone.
Kuna haja gani wakati mimi najua? Kuna haja gani?
Sasa basi sasa niamini ili ujue kwamba mimi si nani. Mimi napiga zangu mswaki hapa, nikitoka hapa somo yangu inaswi kama kawaida, nafunga kama kawaida, nimefunga.
Na mbona hapo huna mswaki?
Haya ni matokeo ya taifa. Yaani ni kwamba haya matokeo ni kwamba mswaki tumeacha, lakini inasui tu hata nikipiga hivi.
Basi sawa. Na unatoka lini ukapigia mswaki hapa? Mswaki sio tunapigia bafuni?
Hii hapa kwa sababu tu huko chooni umeona, chooni kuna inaishi kuna bado sijui ametoka sijui hajatoka. Hii itakuwa kuna mtu kule, ndio maana nilipofika pale nilipoona kuna mlango komeo, bado hajatoka. Wewe nimekwambia utoke humu. Hivi yumo hayumo? Ngoja nikamwangalie bwana.
Kweli. Hii ni shida.
Mwenzetu vipi? Wapi saizi? Na mwezi mtukufu wote wa Ramadhani unajipodoa hivyo mtoto wa kike vipi?
Nataka niende kwa Baba Ilhamu, aliniambia niende kuchukua zawadi ya Ramadhani.
Muogope Mungu wako mwanangu, hivi hata ufunga yako haiswi hivi jinsi ulivyo haipendezi hata kidogo. Yaani ni bora huo uso ungeuosha, nguo ungevaa kujistiri, na mtoto wa Kiislamu unaenda kwa mwenzio, ungechukua juba lako vaa, chukua nikabu yako funga.
Hata ukienda pale atakuona vimacho tu, hawezi kukuona pua, mdomo, nini. Wanaume wanashawishika kwa vitu vidogo mwanangu. Ataharibu funga yake na utaharibu funga yako, itakuwa haileti maana tena.
Mama, kuna shida gani? Naenda mara moja tu na kurudi.
Hapana. Hivi wewe moyo wako haukuumi na mwezi wote wa Ramadhani kwenda hivi kutembea barabarani, haujisikia aibu? Mtoto wa Kiislamu hautakiwi kuwa hivi. Afu umefunga mtoto wa Kiislamu kweli? Wewe unaijua dini vizuri wewe? Astaghfirullahi ladhim, mtoto wa kike wewe. Mwezi wa Ramadhani wote huu. Naomba uchukue kanga hiyo ujistiri. Na huu mtandio wako huu.
Kushakucha.
Naomba. Sio kumekucha, mtoto wa Kiislamu wewe. Na hiyo kanga yako naomba uifunge kiunoni. Huduma zote unapata humu ndani, kila kitu, lakini kwenda kumtia laana tu mwenzio.
Kushakucha yani. Na sijui katokea wapi yani. Kanga.
Mpaka nakusii.
Nilikuwa na shida na wanangu mara moja. Waje kufunga huku, maana Ramadhani kishaisha nitakurudishia. Mbona wadogo zangu wapo huku? Mamangu mdogo yupo, shida nini? Mimi nimekuambia mwezi wa Ramadhani tu huu nikae naye. Nikishamaliza tu Ramadhani na kurudishia watoto wako.
Ah, wanawake bwana. Sikia, mimi niko understand sana. Siwezi kuruhusu kosa lingine lijitokeze. Hii mitoto uliokuwa unaisema mi kwangu ni watoto, siwezi kukurudishia, usije ukanitilia sumu wanangu bure.
Vipi dada, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Hamna tatizo, wakati nimesikia kabisa unaongea na shemeji sijui nani huyu ulikuwa unazungumza naye, afu ulikuwa unaongea kwa sauti kubwa na hiyo yote nilikuwa nakusikieni vizuri. Ina maana unaponiambia hamna tatizo unanikwaza kidogo. Tatizo ni nini?